Kwa majina anaitwa Isaac Kyando. Kwa siku ya leo napeleka shukrani zangu kwa mbunge wangu wa jimbo la Mbeya, Tulia Ackson, kwa kitendo ambacho amekifanya kwetu na kwangu. Kama wananchi wa Mbeya, sina la kusema kwake kwa sababu cha kwanza nimenufaika. Nina matatizo ya macho, nimegundulika na matatizo ya macho, nimepata miwani kama hapa unavyoona nimevaa na inanisaidia, na ni wasii wananchi wengine wa mkoa wa Mbeya wajitokeze waje wapate huduma namna hii, kwa sababu ukichukulia kwenda hospitali ni gharama kubwa sana. Kwa sehemu kubwa ametusaidia kama wananchi wa Mbeya. Kwa upande wa miwani ya siku ya leo ninayoitumia hapa itanisaidia kwa sehemu kubwa, kwa sababu mimi nimekuwa nikitumia kompyuta kwa muda mrefu. Kwa hiyo nimeshauriwa niwe navaa ninapotumia kompyuta. Kwa hiyo itakwenda kunisaidia ninapofanya kazi zangu za kiuandishi wa habari kama mwandishi wa habari, nitafanya kwa ufanisi zaidi.
Nilichogundua, watu wengi tuna matatizo lakini tulikuwa hatujui kama tuna matatizo. Kwa mfano mimi mwenyewe, macho yalikuwa yananisumbua, sometimes kichwa kinauma, macho yanatoa machozi, lakini nilikuwa nachukulia kitu cha kawaida tu, kumbe ni matatizo. Kwa hiyo kupitia hiki ambacho kimefanyika leo, ninaamini wananchi wengi tutanufaika, wananchi wengi tutasaidiwa angalau kwa hii hatua ya kupata miwani, kuangaliwa macho, kutibiwa mtoto wa jicho na kadhalika. Kwa mimi niseme jamani, watu tuendelee kujitokeza hapa, na hapa huduma ni nzuri, tuendelee kucheki afya zetu mara kwa mara, ndio kitu ambacho naweza kusema.
Kimsingi kwanza nimpongeze Spika wa Bunge kwa hatua hii ambayo ameifanya kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya, hata sisi wanahabari, kwa kuwa wengi tulikuwa tujui kama tatizo la macho, lakini leo tumefika hapa tumegundua kumbe tuna changamoto kubwa sana ya macho. Niwaombe tu wanahabari wengine waendelee kujitokeza kuja kufanyiwa uchunguzi wa awali wa macho ili waweze kupata matibabu na kuweza kutekeleza majukumu yao kwa wakati na kwa malengo waliokusudia.
Wametusaidia, wametupunguzia gharama, wametuondolea gharama kwa sababu hizi huduma zote huwa tunagharamia sana, lakini wenyewe wanatoa huduma hizi bure kabisa. Na kwa sisi waandishi wa habari muda mrefu sana tunakuwa tunakaa na vitendea kazi vyetu ikiwamo laptop, tunakuwa tunaumiza sana, tunaumizwa na ile miale ya vitendea kazi vyetu. Kwa hiyo kwa huduma hii mimi nimefurahi, wana lugha ya utoaji huduma na wanaokoa muda. Tunaona leo tu tumehudumiwa zaidi ya watu 1500 na bado wanaendelea kutoa huduma. Tunategemea kwa kesho na kesho kutwa ni watu wengi sana tutakuwa tumeshapata huduma. Mimi binafsi nimefurahishwa, nimeridhika na sasa hivi sioni tatizo tena, siumwi chochote, miwani inanisaidia kwa kweli.